Kutokea kuwa waziri balozi.
Makao makuu ya Tanzania oye! Pigeni makofi basi kwa hilo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili na viongozi wote mlioko hapa, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa wote, wazee wetu, wana Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, alipokuja hapa alikuwa anasema kwa niaba ya Waziri Mkuu, maandalizi haya yameandaliwa na ofisi yetu, na sasa Mheshimiwa Rais amenipa heshima ya kuja kuzungumza baada ya kuwa yeye amezungumza na viongozi wetu wakuu. Napenda nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa nafasi aliyonipa. Lakini Watanzania wote mmesikia mengi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini mmesikia mengi na viongozi wote waliokuja hapa wakizungumzia juu ya tukio hili la leo ambalo kwetu sisi ni muhimu kwa Watanzania, kwamba tunawakumbuka viongozi wetu wakuu waliopigania uhuru wetu wa nchi hii, waliopigania na kutuongoza nchi hii kuwa ya amani. Lakini pia tunao wapiganaji wazee wetu waliopigana kwenye vita kuu ya kwanza na ya pili ya dunia, vile vile na wapiganaji wetu waliokwenda kushiriki kule Kagera kupambana na yule aliyekuja kuvamia Tanzania bila ridhaa ya Watanzania na tukamudu kumuondoa. Tunajua tulikuwa na Watanzania wengi walienda kushiriki mapambano yale na wametangulia mbele za haki. Sote Watanzania kwa ujumla wao wote hawa tuwaombee Mwenyezi Mungu aweke roho zao mahala pema. Baada ya kusema haya, wana Dodoma na Watanzania wote, mmeisikia kauli ya Mheshimiwa Rais kufuatia ahadi ambazo amezitoa wakati wa kampeni ya kuwahudumia Watanzania kwenye huduma mbalimbali za jamii. Sasa serikali hii ina miezi 8. Kazi ambayo tumeifanya mmeiona, lakini kubwa zaidi tunaenda kwenye eneo la pili la utekelezaji. Ahadi hii ilitolewa na Baba wa Taifa kwamba Dodoma itakuwa ndio makao makuu ya nchi, na Mheshimiwa Rais juzi na leo ameendelea kusisitiza, na mie ndio mtu wa kwanza niliyepewa maagizo haya. Natoa maagizo kwa mawaziri wote wa wizara zote, huku nikiwa najua wana nyumba za kuishi Dodoma na wana ofisi ndogo Dodoma, wahame mara moja Dar es Salaam, wahamie Dodoma. Na Mheshimiwa Rais, baada ya agizo lako la juzi, jana nilimuita waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na katibu mkuu, nimewaagiza wakamilishe nyumba yangu na hamie mwezi wa 9 haraka sana pale juu. Kwa mimi nikitangulia mwezi wa 9, mawaziri wote lazima wanifate. Kwa hiyo wana Dodoma tunakuja. Mheshimiwa Rais, katika hili utekelezaji wake nitausimamia kwa nguvu zote. Na saa zangu kwenu, mmeanza kuona mchemko wa nchi na hamia Dodoma. Tujipange. Kwanza tuhakikishe Dodoma iwe ni kisiwa cha amani, hiyo ni moja. Mbili, watu wanakuja, tunaamini pia hata mabalozi wa nchi za nje watakuja Dodoma. Wanapokuja mawaziri na mabalozi, Watakuwa wanakuja watu kutoka nchi mbalimbali Dodoma. Tunahitaji huduma mbalimbali Dodoma. Jipangeni sasa kuwekeza. Serikali hii iliposema tunatoa fursa, hizo ndio fursa. Ongezeni hoteli za kitalii, ongezeni nyumba za kulala wageni, jengeni mahoteli makubwa, andaeni mazingira ya kuwafanya nyie kupata tija kufuatia ujio wa wizara mbalimbali, ofisi za mabalozi na wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Huo ndio wito wangu kwa leo. Mheshimiwa Rais, baada ya kauli hii, najua viongozi wakuu wote mmesimama mkisubiri nikamilishe, na mimi nawashukuru sana, lakini nawashukuru sana Watanzania na Wanadodoma ambao mmeshiriki kwenye tukio hili la leo. Hii ndio mwanzo wa makao makuu kuhamia Dodoma. Dodoma oye! Dodoma safi! Mheshimiwa Rais wetu safi! Pigia makofi Mheshimiwa Rais. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia mchana mwema. Asante sana.